Maana Mungu anatazama moyo.
Because God beholds a heart.
Ukienda jela, kuma gerezani huko, watu wanaungama kila siku.
When you go to jail, in the prisons, people confess every day.
Nakubali uliiba, ndio mimi kabisa mimi.
I accept, yes, I stole, yes, I did.
Ni lengo waachiliwe, lengo kifungo kisiwe kizito, lakini kama ni kuungama huko kotini, basi ndio waungamaji wako wengi sana.
So that he can be freed. So that imprisonment is not too hard on him. But if it's confessing, in the courts there are so many people who confess.
Nakubali.
Yes, I accept.
Lakini kule moyo nasema sasa nitakula nini?
But in the heart he says, now what will I eat?
Wanasema niache wizi, sasa nitaenda kula nini?
I think that I stop stealing.
Na mimi sina kazi.
Now what will I eat? And I don't have a job.
Sasa anakiri kweli, mimi ni kweli, ndivyo kweli nilivyofanya.
So he's confessing that it's true. That is what I did.
Lengo kifungo kisiwe kizito, lengo aachiliwe, afungwe mwezi miwili aachiliwe, maana amekubali.
So that he is not maybe imprisoned, or so that he can be let go, or be jailed for maybe 2 months and be freed because he has accepted.
Sasa usifanye tena, ndio.
So do not repeat, and he says, I will not.
Lakini kesho unamwona amerudi hapa tena.
But tomorrow you'll see him doing the same.
Maana anasema hivyo kweli hapa mdomoni, anaungama kweli hapa mdomoni, lakini kule moyoni sasa wanasema hivyo, mimi nitafanyaje?
Because whatever he speaks from his mouth, he's confessing from the mouth, but in the heart, they are saying that, so what will I do?
Wao si wana kazi wanafanya, mimi nitafanya kazi gani?
They have jobs, they are working, what will I do?
Na kazi siku hizi hakuna.
And there are no jobs nowadays.
Nitakosaje kuiba kama hawanipi kazi?
How will I not steal if they are not giving me a job?
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Mungu anatazama moyo.
Because God beholds a heart.
Ukienda jela, kuma gerezani huko, watu wanaungama kila siku.
When you go to jail, in the prisons, people confess every day.
Nakubali uliiba, ndio mimi kabisa mimi.
I accept, yes, I stole, yes, I did.
Ni lengo waachiliwe, lengo kifungo kisiwe kizito, lakini kama ni kuungama huko kotini, basi ndio waungamaji wako wengi sana.
So that he can be freed. So that imprisonment is not too hard on him. But if it's confessing, in the courts there are so many people who confess.
Nakubali.
Yes, I accept.
Lakini kule moyo nasema sasa nitakula nini?
But in the heart he says, now what will I eat?
Wanasema niache wizi, sasa nitaenda kula nini?
I think that I stop stealing.
Na mimi sina kazi.
Now what will I eat? And I don't have a job.
Sasa anakiri kweli, mimi ni kweli, ndivyo kweli nilivyofanya.
So he's confessing that it's true. That is what I did.
Lengo kifungo kisiwe kizito, lengo aachiliwe, afungwe mwezi miwili aachiliwe, maana amekubali.
So that he is not maybe imprisoned, or so that he can be let go, or be jailed for maybe 2 months and be freed because he has accepted.
Sasa usifanye tena, ndio.
So do not repeat, and he says, I will not.
Lakini kesho unamwona amerudi hapa tena.
But tomorrow you'll see him doing the same.
Maana anasema hivyo kweli hapa mdomoni, anaungama kweli hapa mdomoni, lakini kule moyoni sasa wanasema hivyo, mimi nitafanyaje?
Because whatever he speaks from his mouth, he's confessing from the mouth, but in the heart, they are saying that, so what will I do?
Wao si wana kazi wanafanya, mimi nitafanya kazi gani?
They have jobs, they are working, what will I do?
Na kazi siku hizi hakuna.
And there are no jobs nowadays.
Nitakosaje kuiba kama hawanipi kazi?
How will I not steal if they are not giving me a job?
Haleluya.
Hallelujah.